Marungi yaingia katika ulevi. Kwa sio usisome mudmin al-khamr, na wewe kila siku wala marungi, wengine mpaka mishipa hapa kwenye kichwa yamevimba, kichwa chake kimekuwa oval. Yani kichwa kilikuwa hivi, sasa kimekuwa oval kwa sababu ya kule kula sana ile marungi, mpaka lile bichwa humu juu limevimba hivi, mishipa, yani amefanya muscle ambayo binadamu wa kawaida hawana. Ya nketi ya akhi, wesh الفرق بينك وبين التيس? Mbuzi na wewe tofauti ni piga tu wewe madude ya piga. Lakini hii wewe waingia katika wale ambao wamezoea kuna ulevi, watumia ulevi daima. Sabuni ulevi, upende ukatae ni ulevi. Nyi mwasema tu, lakini wallahi ni ulevi, na mwajua kama ni ulevi. Na kama si ulevi, kama vile unavyokula kabeji na watoto wako, pia tandika marungi uite watoto wako, ndooni wanangu mle, kisha uone ile nyumba itageuka vipi. Kula na watoto wako si halali wana, ama mvibaya kula kabeji na watoto wako, ama sukuma wiki. Si kama wala sukuma wiki na watoto wako, pia hii kula na utengeze na juice, uambie wanangu kuna frijini juice pale, tupigeni mama watoto, kisha uangalie kama vitanda mvigeuze ndani ya nyumba hii. So wafanye hivyo, wafanye hivyo. Kuna wengine subhanallah mudmin mpaka wa mtu mzima au kibogoe, yale meno yaenda, aponda bwana, aponda, meno hayawezi tena, aponda hivi, kisha chukua iwe isonda hivi ili apate yale maji ya ulevi. Ulevi tu, ulevi. Kuna mmoja aniambia yeye mwenyewe, ananiambia kweli bwana, maneno yako bwana, ule ni ulevi. Kwa nini? Yeye yuwala marungi na avuta sigara. Kwenye giza akatoa kijiti cha kibiriti hivi kikaanguka. Akaanza kutafuta haoni. Akachukua kile kibiriti, atoa kijiti kimoja yuwawasha, kisha atafuta kile cha chini. Sijui wallahi alazim. Atafuta cha kwanza kikazima, asema kinzima. Akawasha chapi karibu vitatu mpaka akakipata, akazima kile akakiokota kile. Sijui muelewa. Kisha sema nilivyokiokota, akasema mbona mimi mpumbavu hivi? Nimechoma vitatu kwa ajili, singetumia kitu kile cha kwanza. Yeye wallahi anaambia mtu mwenyewe mlaji marungi, anaambia mimi haya madude, anayekwambia haeleweshi mrongo. Haya badilisha akili. Mimi nikiyazungumza haya mweza kuona kama nawatungia wa jamaa, lakini wallahi alazim wafanye vituko hao. Yatosheleza haya madudi yaliyoingia yawafanya vijana kuwa wenda wazimu. Yatosheleza. Haya yamepia yameingia. Wasema zaidi ya asilimia 90 ya wenda wazimu katika hospitali za wenda wazimu Mombasa wanaoletwa chanzo nini? Mogoka, sio mogoka, sio vituko gani wale. Mogoka umefanya vijana wengi maskini kuwa wenda wazimu. Na wengi na wengi upelekwa hospitali waumia, mtu hali sijui afanya vituko gani huku ndani ya nini, mwili wake, kwenye tumbo lake afanya madonge sijui, mpaka wengine wafanya operation. Ulizeni madaktari watawaambia matatizo yanayowapata watu mengi tu. Kwa hiyo mudmin al-khamr yuingia pia huyo.